E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Mrembo Hamisa Mobetto, mwanamitindo, mjasiriamali, mfanyabiashara Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hapa. Hizi ni picha katika muonekano fulani hivi mzuri, kama ambavyo unamuona mtoto kanyoka, kila kitu kiko mahala pake, na kiukweli komenti za waja ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Alafu hizi ni picha ambazo niliwaleteaga video, alikuwa akifanya tangazo na kuzungumza kwake watu wakasema anazungumza kama Aziz Ki, yani ni kama amechange ile rafudhi yake jinsi ambavyo alikuwa akizungumza zamani, kwa sasa hazungumzi hivyo tena. Na watu wakamtetea wakasema kwamba ni kwa sababu anakaa na Aziz Ki muda, anakaa yani ameolewa na Aziz Ki alafu Aziz Ki hakijui Kiswahili, kwa hiyo muda mwingi anazungumza Kiingereza. Kwa hivyo rafudhi lazima ifanyaje? Lazima ibadilike, au sio? Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema wa kwangu, mdoli wangu, anasema rafiki wa utotoni tangu enzi za Mikocheni, na furahi kukuona umefanikiwa. Hii comment nadhani huyu ni shabiki wa kama sio shabiki basi ni mtu wa karibu wa Hamisa. Anasemaga kuwa yani toka utotoni ni yuko pamoja na Hamisa. Huyu akaja akasema mimi nataka da watu bwana na haya matangazo hayo, eti anataka mkaka sijui kumfanya fanyaje, ila Mobetto wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema so beautiful, gauni kama hilo lipo dukani kwako. Huyu akaja akasema beautiful Hamisa wake Mrs Aziz Ki, kwa sababu kwamba tunakupenda sana Hamisa, you look so gorgeous. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umeua sana Mrs Aziz Ki, my role model I own. Huyu akaja akasema isimiti pambe mashallah. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Hamisa, nafurahi kukuona Hamisa. Huyu akaja akasema wakubwa tu. Haya bwana. Eti wakubwa tu.